Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nahmaduhu wa naswali ala rasulil karim. Tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha sehemu ya pili ya faida zinazopatikana kupitia Ayati Kursi. Hii ni sehemu ya pili ya faida za Ayati Kursi. Kama haujatazama video au klipu iliyoeleza faida za Ayati Kursi namba 1, basi unaweza ukamaliza hii kuitazama afu ukafata ile ya kwanza, kwa sababu tumeeleza faida nyingi sana za Ayati Kursi kupitia video hiyo, na hapa tutaendelea tena kueleza faida za Ayati Kursi. Lakini kama ndio mara ya kwanza kuitazama chaneli hii, basi nakukumbusha tu au nakusi usubscribe ili uwe na uhakika wa kuendelea kupata darasa hizi kwa uhakika na kwa ukaribu, kwa sababu unaposubscribe alafu ukabonyeza hiyo alama ya kengele, kwa kila anapopandisha somo jipya katika chaneli hii wewe unapewa taarifa kwamba Tiba Facts Online TV amepandisha video nyingine. Kwa hiyo unakwenda unaifungua, unaangalia, basi unaweza kuendelea kunufaika na chaneli hii. Lakini ukiwa hujasubscribe itakuwa shida mpaka unisearch, unifuatilie hivi hivi, kwa hiyo inakuwa kidogo mtihani. Kwa hiyo ni njia nyepesi ya kuendelea kuifuatilia chaneli hii kama unakuwa umependezwa na darasa zake. Inshallah tuliangalia faida nyingi kupitia Ayati Kursi, lakini leo tutaendelea pale pale tulipoishia kuangalia faida zinazopatikana kupitia Ayati Kursi. Kumbuka Ayati Kursi nimeshaeleza katika sehemu ya kwanza, nilisema hii ndio aya mama katika aya zile zote zinazopatikana katika kitabu kitukufu cha Qur'ani ndani ya sura 114. Hii ndio aya mama wa aya zote zinazopatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Na aya hizi au aya hii ya Ayati Kursi ilishushwa na malaika 70,000. Kumbuka kuna sura nyingi zimeshushwa na ni kubwa, lakini zilikuwa zinashushwa na malaika huyu mmoja, Jibril alayhi salamu. Anakuja tu anamsomea mtume kadha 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 kadha, baadaye anaondoka. Ila hii kipindi inashushwa ilishushwa na malaika 70,000 wakimsindikiza Jibril alayhi salam. Kwa hiyo sio aya ndogo, aya kubwa sana. Tumeeleza maajabu yake makubwa ndani ya sehemu ya kwanza, lakini na hapo tutaendelea kuangalia. Sasa bila kuchelewa na kupoteza muda, tuangalie faida miongoni mwa faida za Ayati Kursi. Faida yake nyingine ya Ayati Kursi, Ayati Kursi unaweza ukaitumia kwa kumwadhibu shetani wa kijini aliyepanda kichwani. Kwa wale wenye wanasumbuliwa na mashetani, unakuta akifanywa dua, mashetani wanasumbua, si hatutoki, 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 mara hivi hivi hivi, si tutaendelea kukaa. Au shetani mwenyewe anakuambia mimi shehe nimeshafanywa visomo na visomo, hakuna shehe shai kunitoa mimi. Sasa wewe muadhibu kwanza, alafu atakwambia atatoka au hatoki. Unachotakiwa unatakiwa umsomee huyo mgonjwa Ayati Kursi, awe imepanda kichwani ile shetani. Msomee Ayati Kursi kwa idadi ya mara 71. Yaani kwanza hata kabla hujafikisha hii 71, yule mgonjwa atapiga kelele sana kwa maumivu makali anayopata kupitia kisomo kile. Na yule ndio jini anaungua, sio kwamba eti labda ni mgonjwa ndio anaumia. Kwa hiyo ukuta yule jini anaanza kupiga kelele, mwalimu unaniua, unaniua, wewe endelea kupiga tu. Mpaka mwenyewe ataanza natoka, natoka, natoka. Basi unajua, sio sema huwezi kutoka. Sio sema umeshafanywa visomo. Kwa sababu mtu anaweza kana anafanyia visomo mtu, lakini visomo vinakuwa havina nguvu kwa sababu sura zimetofautiana. Kuna baadhi ya sura zingine ukifanywa dua unapiga unaumia. Mfano wa zile aya 4 za mwanzo katika Suratu Hadidi, zile sura zile aya ni hatari mno. Nitakuja kueleza faida za Suratu Hadidi. Na Suratu Hadidi unaweza ukatengeneza kinga mithili ya chuma ukawa wewe hulogeki. Hata wakija wachawi wa dunia nzima kukuloga hawakuwezi kupitia Suratu Hadidi. Nitakuja kuieleza, lakini Suratu Hadidi nimeifundisha katika magrupu yangu ya WhatsApp. Kwa wale wanaosoma katika magrupu yangu ya WhatsApp elimu ya tiba kwa njia ya malipo, lakini kuna wale wanahitaji kujifundisha elimu kwa upana zaidi, basi wananifuata WhatsApp, tunaelekezana. Ukiwa nchi yoyote ile tunafanya darasa, na nimefundisha kule Suratu Hadid, maajabu yake makubwa sana. Unaweza ukaitumia kama kinga mithili ya chuma. Mungu akipenda tutakuja kuiangalia Suratu Hadid, lakini Suratu Hadid pia nitaitoa katika kitabu changu cha Majina ya Barati, itakuwemo ndani yake, kwa sababu kitabu cha Majina ya Barati ni kitabu chenye kina nguvu kubwa na maajabu makubwa mno, mtu akikizingatia. Kitatoka ndani ya mwezi huu Mungu akipenda inshallah. Na tutafahamishana hapa hapa katika chaneli kitakapokuwa tayari. Kwa hiyo utamsomea huyo mgonjwa Ayati Kursi mara 71. Unaisoma kurudia, unaisoma kurudia, kurudia mpaka idadi hiyo. Na unaweza kushangaa hujafika tuko, mgonjwa mwenyewe akakiri yule jini kwamba mimi Siwezi tena kuvumilia, naondoka, naondoka, naondoka. Ila hii ni kama sehemu ya kumtia tu adabu. Sababu majini wengine wabishi kweli. Sasa ukiona anakuwa mbishi zaidi, we mchape na hii, alafu atakupa majibu mwenyewe kwamba je, unaendelea kukaa au tuendelee tena? Utakwambia mwalimu, mimi nimetosheka, naondoka sasa. Hiyo ni faida ya Ayatul Kursi. Lakini pia Ayatul Kursi ina uwezo wa kumfunga jini anayeleta ubishi. Kwa mfano kama mtu unamsomea dua lakini yule jini akawa analeta ubishi mara hivi mara hivi, basi unaweza ukamsomea huyo mgonjwa Ayatul Kursi ukiwa umemshika kichwani kwa mkono wako wa kulia. Utaisoma kwa idadi ya mara 7. Inshallah yule jini atatulia na hawezi tena kukusumbua au kumsumbua mtu huyo. Kwa hiyo unakuwa umemfunga, ila unafanya kwa nia kwamba nafunga sasa, Mwenyezi Mungu sana nataka nimfunge ujini analeta ubishi na ujeuri katika kichwa cha mgonjwa. Kwa hiyo unamsomea Ayatul Kursi ukiwa umemshika kichwani mgonjwa wako, na inshallah utaona ule mgonjwa anatulia na jini atatulia kabisa. Faida nyingine ya Ayatul Kursi, Ayatul Kursi ina uwezo wa kuua uchawi mwilini au kumuua jini mwilini. Allahu akbar. Ayatul Kursi ndugu zangu sio haya ya kuchezea. Tunaambizana haya kwa wepesi, lakini ukiyafanya utaona maajabu. Ayatul Kursi inamuua jini. Sasa wewe ukitaka mimi bana nimechoka visomo nimefanywa. Sasa mimi kuna watu wanipigia simu sasa ni mimi nishafanywa visomo vyote vya dunia nzima sijapona. Sasa mwambie sasa, wewe umefanywa visomo vya aina gani? Atakwambia hawezi kutajia hata vitatu. Kwa kuna watu wanajua kabisa kusomewa dua ni kusomewa tu, kwamba ukishasomewa dua unatakiwa upone. Kuna utaratibu ndugu zangu wa kusoma dua hizi. Hizi dua zina mizani zake, na ndio maana tunafundishana haya mambo. Ujue hii dua unaisoma kwa utaratibu gani na kwa idadi gani. Kuna mwingine anajua kusoma dua lakini hajui mizani za dua. Mimi inshallah Mungu amejalia nimeweza kuwa naeleza mizani za dua. Hii sura unapotaka hichi kitu fulani kupitia sura hii isome kwa idadi kadhaa. Hii ndio mizani ya dua. Usipunguze, usiongeze. Kwa hiyo ukizingatia utaratibu huu utaona matokeo. Lakini kuna wengine hawazingatii hivi, anajua kukusomea tu dua, yeye anakusomea bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, bwana nenda nenda tayari tayari tumeshasoma dua. We, nani kakwambia? Kwa hiyo dua zina utaratibu wake, na ndio maana tunafundishana ya mambo watu waelewe. Sababu watu wengi tunaamini wanajua kusoma Qur'ani. Wamepita madrasa, ila mizani za dua, sababu elimu ya dua ni nyingine. Elimu ya dua huwezi kufundishwa madrasa na hakuna mwalimu anayefundisha huo utaratibu. Labda akikupenda akakuchukua peke yako sasa private, akasema nataka nikufundishe elimu dunia, elimu ya kuitumia kitabu cha Mwenyezi Mungu kama sehemu ya kukuletea mambo mbalimbali ya kidini na ya kidunia, lakini vile kama kinga yako wewe na kuwasaidia wengine. Ndio atakaa na wewe peke yako atakufundisha. Ila elimu ya dua haifundishwi kwa madrasa kama tunafundishwa Qur'ani, tunafundishwa lugha, hakuna hiyo habari. Huwezi kumkuta mwalimu akwambia haya atakufundisha tu masuala ya nahwi, lugha, sijui balagha nini na nini. Kwa hiyo elimu ya dua ni nyingine kabisa, na ndio maana kuna watu wanajua sana kusoma Qur'ani lakini elimu ya dua hawajui. Sasa wewe kama unajua kusoma Qur'ani ila hii elimu hauna, fuatilia hii channel, itakufungua mambo mengi sana na utakuja kushukuru siku za mbele huko. Ikiwezekana hata unaandika, kama hauna uwezo wa kununua vitabu vyangu andika. Ila kama una uwezo wa kununua vitabu vyangu wewe nunua, alafu utakuja kushangaa. Siku moja utakujikuta umeshakuwa msomi mkubwa kweli, utakuja kuwa mtu ambaye huwezi ukasumbuliwa na vitu vya ajabu ajabu hivi. Kwa hiyo ukitaka kumuua jini mwilini au kuua uchawi, yani kuufanya uchawi usiwe na nguvu katika mwili, utachukua maji ya mvua au maji ya kisima, kisha ndani yake hayo maji utatia dawa inaitwa halititi. Inapatikana katika maduka yanauza dawa za kisuna. Ina kopo la njano. Halititi kama uifahamu, kopo lake lina rangi ya njano. Utatia halititi kidogo, alafu na donge moja la mvuje. Utatia mule. Alafu baada ya kutia naam, kwa hiyo ukitaka kuua uchawi mwilini au kumuua jini aliye katika mwili, kama tulivyoelekezana kwamba utachukua maji ya mvua au maji ya kisima. Na vizuri kisima kisiwe kinakauka katika msimu wa mwaka, yani kile kisima ambacho hakipendi, yani hakikaukagi mwaka mzima kinapitisha.
Mwaka mzima kinakuwa kina maji. Kisha ndani ya maji hayo utaweka na harititi kidogo na mvuje donge moja. Kisha hayo maji utasomea Ayati Kursi kwa idadi ya mara 313. Utaisomea Ayati Kursi kwa idadi ya mara 313. Kisha mgonjwa atatumia kwa kunywa maji hayo kidogo kidogo kwa kutwa hata mara mbili au mara tatu, alafu na atatumia maji mengine katika kujipaka katika mwili wake mara mbili, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 7. Sasa hii kujipakaa unapakaje? Yaani hii unakuwa kama vile unaoga, lakini kama vile kwa mfumo wa kujipakaa. Unachukua maji, unachukua, unaanza kichwani, usoni, unakuja kifuani, mgongoni, mapajani, hivyo tu yani. Inakuwa kama vile unaoga lakini kwa mfumo wa nini? Wa kujipakaa. Huu ndio mfumo wa kuoga dua. Hususan hii kama unataka umuunguze jini huyo au uchawi ulio mwilini. Kwa atafanya hivyo asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Na vizuri dawa hii aanze kuitumia siku ya Alhamisi. Aanze kutumia siku ya Alhamisi, vile vile amalize siku ya Alhamisi. Na katika jambo hili kama kutakuwa kuna uchawi katika mwili wake au kuna jini, basi uchawi utabatilika au huyo jini atakosa nguvu na atakuwa ni mwenye kuondoka. Na aking'ang'ania kukaa katika mwili wa huyo mgonjwa, basi atapoteza maisha. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa faida za Ayati Kursi. Lakini faida nyingine, kupitia Ayati Kursi una uwezo wa kumvuta mtu aliyoko mbali. Kwa mfano mume, mke, mpenzi, ndugu na chochote kile ambacho unaona kwamba huyu mtu nataka arejee. Mfano kuna watoto unakuta ni mtoto wako umemzaa, kaenda kutafuta maisha ughaibuni, kafanikiwa, hataki kurudi. Sasa unataka arudi nyumbani bwana. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivi na akarudi, maisha mengine yakaendelea. Hata ikaa siku mbili tatu si unakuwa umeridhika eti. Kwa hiyo ukitaka sasa kumvuta mtu aliyoko mbali kupitia Ayati Kursi, unachokifanya utachukua madonge ya chumvi ya mawe yawe kwa idadi ya 315. Tunafahamu chumvi ya mawe iko kwenye mfumo wa madonge madonge. Kwa hiyo utachukua madonge 315 na kisha kila donge moja utalisomea Ayati Kursi mara moja. Mpaka yote madonge 315. Kwa hiyo hapo Ayati Kursi zitasomwa kwa idadi ya mara 315. Kisha sasa ukishamaliza kisomo chako, kisha ifikapo alfajiri ya siku ya Alhamis, ifikapo alfajiri ya siku ya Alhamis, wakati wa adhana ile alfajiri, ukisikia tu ile adhana inatolewa ya kwanza, basi utachoma madonge 7 ya hiyo chumvi ya mawe katika moto au katika kitezo utakachokuwa umeandaa au kifuu cha nazi, utachoma kwa nia ya kumvuta huyo mtu uliyemkusudia. Kwa utakuwa choma donge moja, unaliacha inapasuka na nini, tena unaweka lingine, tena unaweka lingine mpaka madonge 7. Kisha utaendelea na kuchoma madonge hayo 7 kila unapoisikia adhana mpaka pale madonge yatapokwisha. Kwa hiyo kuna muda wa siku kama 7 utakuwa unafanya zoezi hilo. Kwa hiyo ni njia nyepesi ambayo unaweza kutumia Ayati Kursi na chumvi ya mawe kwa kumvuta mtu aliyoko mbali. Na hii ni mtu yoyote, watu wasikalili vibaya kwamba labda ni mpenzi tu au ni mke au ni mume. Yaani mtu hata ndugu yako au kuna jamaa yako anataka arejee nyumbani, basi unaweza ukafanya hivi. Lakini faida nyingine ya Ayati Kursi, ina uwezo wa kumwangamiza jini aliyeingia ndani ya kiwiliwili cha binadamu. Tuliangalia katika kipengele katika clip ile ya kwanza namba 1, tukaangalia namna ya kumwangamiza au namna ya kumua jini aliye ndani, yule mtumikia uchawi. Lakini sasa hapa, maana jini mtumikia uchawi ni jini ambaye anakuwa analeta madhara katika mwili. Mfano anaweza kaanza kukuuguza maradhi yasiyojulikana. Ukienda hospitali unaonekana wewe ni mzima, lakini Ukija nyumbani unaumwa, unaweza kusikia labda vitu vinatembea mwilini, kinatoka huku kinahamia upande wa huku, kinatoka mguu kinaenda mguu mwingine, kinatoka mgongoni kinakuja kifuani au tumboni. Huyu ndio jini mtumikia uchawi huwa ana react hivyo, yani muonekano wake wa kujua huyu ni jini mtumikia uchawi huwa hivyo. Lakini jini ambaye ameingia katika kiwiliwili cha binadamu ambaye sio mtumikia uchawi, anaweza akawa hajareact katika hizo position tulizozitaja, kwamba yeye anaweza akawa anakuja na kuingilia. Kwa mfano jini mahaba anakaa kwenye mwili, lakini waga anakaa na kutoka. Kwa hiyo anaweza akawa anakuja katika mazingira fulani, anashiriki tendo, akimaliza anaondoka. Au jini mwingine tu kaamua kukuvaa, ila yeye hatumikii uchawi, ila anakuvaa, ila anakutesa katika maradhi fulani na mambo mengine. Kwa hiyo huyu ndio tunayemzungumzia hapa. Katika klipu ya kwanza nilizungumzia yule jini mtumikia uchawi, lakini hapa ni yule jini aliyeingia katika kiwiliwili cha mtu. Unataka wewe umwangamize. Basi utakachokifanya utamsomea huyo mgonjwa mwenye huyo jini. Kwanza utaanza kumsomea adhana mara 7. Ile ile adhana inayotolewaga unaisoma kama ilivyo kwa idadi ya mara 7. Kisha ukimaliza kusoma adhana mara 7, utasoma Suratu Fatiha mara 7 ile alhamdu. Ukimaliza kusoma alhamdu utasoma muawidhataini, zile kulukulu tatu, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nasi na kul huwallahu ahadu. Zote utaisoma kwa idadi ya mara 7 7. Kisha utasoma ayati kursi mara 7. Ukimaliza utasoma suratu Swafati. Suratu Swafati utaisoma mara 7 na yenyewe. Kisha ukimaliza utasoma suratu Hashiri. Suratu Hashiri utasoma zile aya 4 za mwisho za suratu Hashiri, zenyewe utaisoma mara 7, zile aya zinazosema baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, law anzalna hadha alquran ala jabali laraaitahu khashan mutasadian min khashyati llah wa tilka amtharu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun, mpaka ile aya ya 24. Hicho kipengele utakisoma mara 7, unamsomea hapo. Alafu sehemu ya mwisho utasoma suratu Tariq, ile wasamai wa twariki wa ma adraka matwariki an-najmu thakibu in kullu nafsin lama alaiha hafidh, mpaka mwisho, na yenyewe utaisoma mara 7. Ukisoma hivyo ukamsomea mgonjwa wako, hakika jini huyo ataungua na utasikia mgonjwa anapiga kelele sana kwa uchungu na maumivu makali sana anayokuwa anayapata. Kwa hiyo akichelewa tu kuondoka katika ule mwili, basi pale pale ule jini ataungua, na unaweza kushangaa mgonjwa anadondoka chini na anapoteza maisha yule jini. Akishapoteza maisha, mgonjwa atarudi katika hali yake ya nini? Ya kawaida. Kwa hiyo hii ni njia ambayo unaweza kutumia kumwangamiza jini aliyeingia katika kiwiliwili cha mtu, awe anatumikia uchawi au awe hatumikii, ila maadamu kaingia, basi unaweza ukaamua kumwangamiza kwa utaratibu huu. Na faida nyingine ya Ayatul Kursi ni kuondoa maradhi ya wasiwasi wa mashetani katika nafsi. Unakuta kuna wakati mtu akiwa amekaa peke yake, mara anashtuka, mara anakuwa muoga muoga, yaani anakuwa ni mtu mwenye wasiwasi muda wote. Sasa haya ni maradhi yanaitwa maradhi ya wasiwasi. Kwa hiyo unakuta muda mwingi hajiamini. Vile vile anaweza akawa akikaa peke yake anahisi kama vile kuna watu wanatembea nyuma yake, au anasikia michakato ya nyayo. Hii mara nyingine huwa ni wasiwasi, na maana ni shetani au jini anakuwa anakutia ule wasiwasi katika nafsi yako. Sasa ukitaka kuondosha maradhi hayo, basi utakachokifanya unatakiwa upendelee kusoma Ayatul Kursi kila baada ya swala au pindi unaposhikwa na hiyo hali ya kuwa na wasiwasi katika moyo wako. Kwa hiyo unaweza ukawa kila baada ya swala ya faradhi unasoma Ayatul Kursi hata mara moja. Ni utaratibu, lakini wengi waga wasomi, lakini Mtume ashafundisha mtu anapomaliza kusoma kuswali swala ya faradhi anatakiwa asome kul huwallahu, kul a'udhu birabbil falaki na kul a'udhu birabbin nas mara moja moja. Na hii ni kwa zile swala za dhuhuri, la asiri na la ishai. Lakini kwa swala ya magharibi na la isha, swala ya magharibi na alfajiri inatakiwa usome kul huwallahu 3, falaki 3 na nas 3 na Ayatul Kursi 1. Lakini sala zingine unatakiwa usome kul huwallahu 1, falaki 1 na nas 1, alafu na Ayatul Kursi Sasa wengi hawafanyagi utaratibu. Kwa hiyo ukitaka uepukane na maradhi ya mashetani au wasiwasi wake, pendelea sana kuisoma hii Ayati Kursi kila baada ya swala ya faradhi, au pindi utakapohisi huo wasiwasi umekushika, basi soma Ayati Kursi kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, inshallah matatizo hayo yataondoka. Kwa sababu anayesoma Ayati Kursi ni marufuku kukaribiwa na shetani wa kijini au wa kibinadamu. Tumeshaelezana katika sehemu ya kwanza ya faida za Ayati Kursi. Lakini pia faida nyingine ya Ayati Kursi ni kukidhiwa haja zako. Unaweza ukawa na haja mbalimbali kwa Mwenyezi Mungu, lakini unataka Mwenyezi Mungu akukidhie haja zako. Utakachokifanya, utasoma Ayati Kursi wakati jua linazama. Yaani ule wakati wa magharibi ule. Magharibi jua likishazama, ina maana sisi tunaenda kusali magharibi. Ukishamaliza kuswali ile magharibi, basi unatakiwa usome Ayati Kursi kwa idadi ya mara 41. Kisha ukishamaliza unamuomba Mwenyezi Mungu akukidhie hilo jambo lako unalotaka wewe. Unaweza ukafanya hivi hata ndani ya siku 3 mpaka siku 7 kama jambo halijakaa vizuri. Lakini kuna mwingine akiwa na kuburi anasoma mara moja tu na majibu yake anaanza kuyapata. Lakini kama unataka uharakishe, unaweza ukafanya hata kwa muda wa siku 3 mpaka siku 7 dua hii, alafu ukamkabidhi Mwenyezi Mungu haja yako yoyote ile hapo, ala anajibu. Ila sharti lake uisome baada ya jua kuzama ile magharibi. Na faida nyingine ya Ayati Kursi bwana ni kwa mwenye anataka asionekane na adui yake yoyote. Kuna maadui kama vile wezi, kuna maadui kama vile wachawi, kuna maadui kama vile kibaka au vibaka, majini. Hao tena maadui zako. Sasa unataka wewe labda kuna sehemu unataka uende, lakini unataka usionekane na hawa watu niliokutajia hapa, kuanzia wezi, majini, wachawi, vibaka. Yaani wewe uende urudi salama salimini. Basi utaratibu wake, ukitaka ufanye hilo jambo liwe jepesi, unatakiwa usome Ayati Kursi kwa idadi ya mara 70 kabla hujaondoka kwenda hilo eneo. Unasoma kwa idadi ya mara 70 katika kikao kimoja, kisha unamuomba Mwenyezi Mungu akukinge usionekane na wezi, majambazi, vibaka, majini na wachawi. Kisha unakwenda lile eneo unalokuwa umelikusudia. Hakika hautaweza kuonekana na watu hao, utaenda na utarejea ukiwa salama salimini. Hiyo ni faida nyingine ya Ayati Kursi. Lakini faida nyingine ni mwenye kupata dhiki ya kuhitaji maji. Mfano labda uko jangwani, maji hakuna na wewe hujui utayapataje. Basi ukihitaji maji, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi uyapate maji, ima akuoneshe sehemu penye yalipo, au akufanyie wepesi labda sehemu unayotaka kuchimba uyapate maji kwa wepesi. Yote inawezekana. Unachotakiwa kufanya, unatakiwa kufanya ni unatakiwa usome Ayati Kursi kwa idadi ya mara 66. Unaisoma Ayati Kursi kwa idadi ya mara 66, mara 66, kisha unamuomba Mwenyezi Mungu akuonyeshe mahali yalipo maji. Au kama unataka kuchimba unasoma hii, au unakuwa kipindi kile unachimba unakuwa unaisoma hii Ayati Kursi. Hakika Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi kupata hayo maji. Faida nyingine ya Ayati Kursi ni kutokudhuriwa na maadui. Kuna wakati unaweza ukawa unaenda sehemu ila unataka maadui zako wasiweze kukuzuru, au unawaona maadui ni wale pale, ila unataka wale maadui wasikuzuru, kama ilivyotokea kwa Mtume swalla salam. Aliwaona Makureishi wale pale wamekaa wanamsubiria yeye atoke wamzuru. Aliwasomeaga ile kutubu ile zile aya 9 za mwanzo za suratu Yasin, akasomea kwenye mchanga, afu akaumwaga, wale wakasinzia, akatoka nje akapita yeye na familia yake na hakuonekana. Sasa iwapo kama labda una maadui ambao wako mbele yako kabisa na unataka, unajua kwa sababu majamaa wale lengo lao ni kunizuru mimi, unataka yale madhara yao yasikufikie, basi unatakiwa usomee mchanga ulio katika gao la mkono. Kwa hiyo utashika mchanga ulio katika gao la mkono, kisha utausomea Ayati Kursi kwa idadi ya mara 41. Kisha ule mchanga utautupa mbele ya wale maadui zako. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hawataweza kukuzuru kwa chochote kile. Maadui hao na uadui wao hautoweza kukufikia kwa namna yoyote ile. Unaweza ukashangaa ukifanya hivyo Wale wanaahirisha dhamira yao au chochote kile watakachokuwa wamekusudia kukufanyia wewe hakitowezekana. Pia faida nyingine ya Ayatul Kursi ni kuachwa mtu huru kutoka magereza au mahabusu. Unaweza ukawa umeshafungwa kabisa au ndo huko kule mahabusu unasubiria shtaka lako liendelee kusoma. Sasa unataka wewe utoke mahabusu au utoke magereza. Basi unatakiwa ufanyeje? Unatakiwa upendelee au usome hii Ayatul Kursi kwa idadi ya mara 1001 kila siku utakapokuwa. Unaweza kufanya siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu. Hakika utaachwa huru kutoka mahabusu au magereza muda si mrefu, ndani ya hizo siku chache tu, ndani ya wiki moja, siku tatu, nne, tano, utashangaa tu shtaka lako linafutwa, unaachiwa huru, unarudi nyumbani, unaendelea na maisha mengine. Lakini faida nyingine ya Ayatul Kursi ni kuponyeshwa ugonjwa wowote unaokusumbua. Kuponyeshwa ugonjwa wowote unaokusumbua. Unachofanya sasa, kama una maradhi yoyote yanakusumbua na unataka Mwenyezi Mungu akuponyeshe, unatakiwa usome Ayatul Kursi kwa idadi ya mara 101 pindi jua linapochomoza, na utafanya hivyo kwa muda wa siku tatu zenye kufuatana. Na kila unapomaliza kuisoma Ayatul Kursi kwa idadi ya mara 101, unatia nia yako ya kuhitaji Mwenyezi Mungu akuponyeshe maradhi hayo. Inshallah kwa leo tutaishia hapa, lakini faida bado zipo nyingi. Inshallah tutaendelea sehemu ya tatu ya faida za Ayatul Kursi. Usikose kufuatilia katika chaneli hii, kuna mambo mengi. Tutakuja kujifundisha namna ya kuleta maelewano ndani ya nyumba baina ya wanandoa au familia, kumfanya mtu akupende, kumkinga mtoto mdogo na mabalaa mbalimbali, kupata mali na utajiri wa halali kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kupitia Ayatul Kursi tutakuja kujifundisha mbalimbali, vivyo kupoza maumivu ya kichwa. Kichwa kinapokuuma unatakiwa ukipoze, unakipozaje? Kupitia Ayatul Kursi tutakuja kuangalia mambo mengine mengi inshallah. Hii ni sehemu ya pili ya faida za Ayatul Kursi. Kama haukutazama video namba 1, basi nashauri baada ya kumaliza video hii uende ukatazame na hiyo clip ya kwanza iliyoelezea faida za Ayatul Kursi kwa urefu zaidi. Inshallah kuna watu wanakuwa wanatamani kupata hizi darasa kwa ukaribu zaidi, kwa sababu kumfuatilia mtu mtandaoni ni kazi, unahitaji umakini, unahitaji gharama. Lakini sasa kuna ile mtu anataka kuyajua yote haya kwa muda mfupi, basi kuna vitabu vyake nimeviandaa. Kipo kitabu kimoja kinaitwa Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Hichi kitabu kina dua zote hizi unazoziona kwenye channel zote. Kama ushaanza kunifuatilia muda mrefu, basi hizi dua zote nilizoweza kuzifundisha zimo katika kitabu hicho. Lakini vile vile mbali na kubeba dua hizo, lakini zipo dua zingine nyingi sana ambazo sijazifundisha zimo ndani ya kitabu hicho. Lakini vile vile kitabu hicho nimeeleza mambo mbalimbali, sababu za dua kukubalika, njia za kufanya dua ikubalike. Unaona, kuna masuala ya kusoma rukia, masharti gani ya msomaji rukia ili rukia yake ikubalike, na mambo mengine mengi. Kwa hiyo utajifundisha ndani ya kitabu hicho. Kitabu hichi chenyewe unaweza kukipata kwa bei ya shilingi 12,000 tu ya Kitanzania. Kwa ukiwa nje ya nchi unalipia pesa hiyo hiyo kwa njia ya dola au kwa njia yoyote utakayoitumia. Lakini sana watu wa nje kama hamna M-Pesa, basi unaweza ukatumia njia ya Western Union. Kwa hiyo lazima uwasiliane na mimi nikutumie majina yangu halisi na utumie kwenye vitambulisho vya taifa, then utafanya malipo kwa njia ya Western Union. Kama una M-Pesa unatumia kwa njia ya M-Pesa au kwa njia yoyote unayoifahamu wewe, inaweza ikatuma pesa kuja nchi ya Tanzania. Kwa unatumia hichi kitabu, unatumiwa katika simu yako, katika WhatsApp au katika email yako. Kwa hiyo hichi kitabu kipo katika mfumo wa soft copy. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kinaweza kikaruka kwa njia ya mtandao. Ni kitabu kizuri, kinaweza kukuelekeza. Kina mambo mengi, kuna masuala ya kinga ya nyumba, kinga ya mwili, madua mbalimbali utayakuta humo. Kwa inshallah, kwa wale wanahitaji Kuwahi zaidi kujifundisha, kwa sababu vipo vitu vingi vinakuja mbele. Hatuwezi tukajifundisha au tukaeleza yote kwa siku moja. Tutakuwa tunaelezana kidogo kidogo, kila tunapopata nafasi na muda tunaelezana kidogo kidogo. Ila kuna mwingine anasema mimi nataka niyajue haya mambo kwa haraka zaidi. Yani ndio hivyo sasa, atakiwa atumie kitabu. Akishapatiwa kile kitabu, ina maana yeye ataanzia kule tulikoanzia, au kuna mengine ambayo hatujafundisha, yeye ataenda kuyasoma na atafahamu kwa uzuri zaidi. Zipo dua za kuvuta wateja katika biashara, kumfanya mwanaume apate mwanamke mwema, kumfanya mwanamke awahi kuolewa na mwanaume anayefaa, mambo mengi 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 mengi. Unaona bwana. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizo zinazoonekana hapo katika skrini yako, afu zeni nikakutumia kitabu hicho. Inshallah tukutane sehemu ya mwisho kabisa ambayo tutakuja kuelezana faida za Ayati Kursi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.